Wakamatwa kwa kuiba mafuta baada ya lori kuanguka. Je, unajua tukio hili limetokea wapi? Endelea kubaki na Kaskazinimix, tuendelee kupa update zote ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Jana kuna picha ya wananchi wa wilaya ya Ngara wakichota mafuta baada ya gari la mafuta kuanguka. Mkuu wa mkoa amemwagiza kamanda wa polisi mkoa wa Kagera kuwakamata wote waliochota mafuta na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria. Watu 8 wilayani Ngara wameshikiliwa na polisi kwa tuhuma za wizi wa mafuta katika gari lililopata ajali katika kijiji cha Mshikamano maarufu kwa Machinjioni na kusababisha kifo cha dereva wa gari hilo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, Revokasti Malimi, amesema licha ya kukamatwa watu hao pia wamefanikiwa kukamata lita 300 za mafuta zinazokuwa zimeibwa katika tukio hilo. Kamanda amesema kuwa shughuli za ufaulishaji mafuta zinaendelea chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi katika eneo la ajali hiyo lililopo njiani kabla ya kufika mpaka wa Rusumo. Na hizo ndo update ambazo zimetufikia kutoka kule Kagera baada ya wananchi gari la mafuta kuanguka na wakaenda kwenye eneo la tukio na kuweza kuiba mafuta. Wakati huo pia Tanzania tuna majonzi katika gari ambalo lilitokea hivyo hivyo la mafuta lililotokea nchini Morogoro na kuweza kupoteza ndugu zetu wengi sana ambao waliweza kuteketea kwa moto, lakini bado Watanzania wanashindwa kuendelea kusikiliza na kuelewa kile ambacho kilitokea. Lakini bado kuna wengine ambao matukio haya yakitokea wanazidi kuendelea kujisogeza karibu katika yale magari na kuweza kufanya wizi wa mafuta. Bana, hii hapa ni Kaskazinimix ambayo unaendelea kuitazama. Shukrani sana kwa ambaye usha subscribe YouTube channel yetu. Asante sana pia kwa ambao unaendelea kutembelea kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Endelea kubaki pamoja na sisi kwa kulike, kucomment pamoja na kushare. Usisepee.